Naye kama kawaida mawe kama kawaida
Mawe. Ile line yako kwamba kachembe kidevu.
lazima ukae na chana zaidi ya uwembe kama mwerevu, usishangae.
E bwana, unaweza ukauzungumzia vipi mchezo wa leo baina ya mabondia kutoka Tanzania na hawa wa nje kutoka South Africa, kutoka Philippines?
Brother, nilikuwa nasema kila siku watu wanatakiwa wainvest kwenye boxing. Naanza kuona dalili ya watu kuanza kuwekeza kwenye boxing. Kuna talent za hali ya juu sana kuanzia mapambano ya awali. Leo nimekuja hapa mapema kama naenda kuokota maembe mzee. Yaani hata kabla ya mapambano ya awali mimi nimeshaingia uwanjani. Nilikuwa nataka nione kuna kitu gani special kwenye boxing. Tulikuwa tunalia tunataka watu wawekeze kwenye talent ambazo zipo kwenye boxing. Kiukweli tangu game za kwanza wale watoto wadogo kina Msuya sijui kina nani wale wadogo kabisa, nimeona kuna kitu kikubwa tofauti sana. Lakini niseme kitu kimoja tu, mabondia wa Tanzania wameonyesha uwezo mkubwa sana na kweli wengi wameonyesha kabisa wana hamasa baada ya kuona kwamba Watanzania wamejitokeza kwa wingi. Unaweza kuona audience ilivyo, uwanja wa Taifa kujaa, watu wamejaa pale, sio kitu kidogo. Lakini pia majukwaa na waandalizi yote unaona kabisa yako kwenye kiwango cha juu, professional. Ndio kitu ambacho kinaweza kusaidia mchezo wa boxing kwa kweli.
Unaonaje maendeleo ya mchezo wa boxing kwa sasa hivi, kwa sababu imekuwa tofauti sana na miaka ambayo iliyopita huko nyuma?
Mimi ni mmoja kati ya wadau wa boxing kwa muda mrefu sana. Wanaojua boxing wanajua kabisa mimi ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana. Tulichokuwa tuna miss ni watu kuwekeza na watu kujitoa kwenye boxing. Lakini sasa hivi naanza kuona dalili. Unapoona kwamba kuna pambano la Mtanzania Mwakinyo na Mfilipino, watu wamejitokeza, serikali ipo na wadau wapo na watu wamejitokeza kwa wingi, Azam TV na media nyingine nyingi kama hivi, nyie wote mnaonesha upendo. Kiukweli kabisa inaonyesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidia kusupport michezo ya Tanzania. Maana michezo ni ajira, lakini pia michezo ni afya na vitu vingine, lakini michezo ni utalii kwa Tanzania.
Hamasa kama ikiendelea katika boxing Tanzania inakuwa wapi?
Tutakuwa mbali sana. Tutakuwa mbali kwa sababu talent zipo, lakini watu wanakata tamaa kwa sababu tu wanaona kama wadau hawawekezi na hawajali katika mambo mawili matatu. Tukiendelea kuwa support watu wetu, naamini Tanzania inapaa kama kawaida.
Tumeshuhudia mpambano kati ya South Africa dhidi ya Mtanzania. Twaha Kiduku alikuwa akipambana ulingoni. Unaonaje mpambano kati ya huyu Twaha Kiduku dhidi ya South Africa kwa upande wako kama mmoja kati ya wadau na wana masumbu ambao wanapenda mchezo?
Niseme kweli tu, Twaha Kiduku ameonyesha mmoja kati ya, unajua mimi nilikuwa ni shabiki wa Thomas Mashali. Nilikuwa na miss games za style ile. Kinacheka watu walikuwa wanajua kabisa natoka Morogoro, lakini mtu wangu ni Simba asiyefugika. Thomas Mashali. Nilikuwa na miss sana boxing ya aina ile. Lakini unapomwona Twaha Kiduku sasa hivi unaweza kaanza kumuona Thomas Mashali mpya amezaliwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchezo wake ulikuwa mzuri, alikuwa na power, ana nguvu, ana punch. Umeelewa, anakwepa, anafanya vitu, ni vitu ambavyo kiukweli nilikuwa nimemiss sana. Lakini nimependa kuna siku ambayo sijui haina jina, nimeona pale Twaha Kiduku kamuita Dula Mbabe, man pataenda kuchimbika sio.
Hamasa kama hii ina wa motivate vipi mabondia ambao wako chini na wanaamini kwamba boxing lazima utoke, basi lazima upitie katika shuruba nyingi sana?
Kitu kikubwa nikwambie, sisi tunatokea, mimi ni mbunge lakini natokea street. Nimekulia kwenye mageto na mimi na mitaa huko, najua jinsi ambavyo watu wanajifua, watu wanavyofanya kwenye masuala ya boxing. Wengi wanapigana ngumi nzuri sana huko mitaani na maandalizi mengi, nimeona kina mzazi kina nani wamefanya kazi kubwa sana ya boxing. Mabondia wengi wanakata tamaa kwa sababu tu hakuna uwezeshaji wa mabondia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama mwanzo unakuwa hivi, maana yake kuna mabadiliko makubwa yanaenda kutokea kwenye boxing. Unaposaidia boxing ya Tanzania unapunguza wakabaji, unatoa ajira, lakini pia unaenda kusaidia utalii na kutangaza nchi na jina la Tanzania, kwa sababu mabondia ni mmoja kati ya watu wakubwa wanaopeperusha bendera ya Tanzania kama Mwakinyo anavyofanya leo.
Profesa Jay, unabeba lipi hapa kulipeleka bungeni?
Wewe moja kati ya
Kitu kikubwa ni kuambia, kuendelea kusisitiza, ni kuwa mmoja kati ya mabalozi wakubwa wa boxing Tanzania, kuambia watu tuwekeze kwenye michezo ya aina mbalimbali. Tusiwekeze kwenye football peke yake, tuwekeze kwenye football, tuwekeze kwenye riadha, tuwekeze kwenye boxing. Talent za watu zinaweza zikasaidia sana kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Tunajisahau sana, tunaangalia michezo michache, tunasahau kuangalia kuwekeza kwenye michezo kama ya boxing ambayo kiukweli kabisa kila mtu mwenye jicho timamu anaweza kuona kwamba boxing isaidiwe, inaweza kusaidia vizuri sana nchi yetu ya Tanzania.
Kwa nini wamekuwa mazingira magumu mabondia wanaotoka?
Unatokea Morogoro kama
Labda background tu ilivyo, kwa sababu mimi nilikuwepo tangu enzi kina Rashid Matumla na watu wengine kina Mbwana kina nani, wengi wamesahau au tunaishi kwa mazoea. Kwa hiyo nadhani watu wakijitoa na tusaidia boxing tunaweza kusaidia. Eh bwana, magame yanaendelea mwanangu, mnaonaje?
Kwa kumalizia tu utabiri baina ya Mwakinyo na TINAMPAY.
Mfilipino lazima akae mwanangu.
Raundi ngapi?
Ya pili tu.
Nipe tano Profesa.
Ai.
Swali la mwisho, unatokea Morogoro na Twaha Kiduku anatokea Morogoro. Unazungumziaje maendeleo ya mchezo wa ngumi katika ukanda wako pale Morogoro? Inaonekana kwamba unatoa vijana wengi sana. Sasa wewe kama mbunge kutokea pale Morogoro unaongoza wanyama na binadamu.
Fupisha mwanangu, ehe. Kitu kikubwa ni kwamba ndio maana nikasema tangu kina Cheka kina nani tumekuwa tukisupport, na mmoja kati ya watu mashabiki wakubwa boxing, sio pale tu, hata Mikumi. Na mwanangu ukija vibaya unakaa hapa uje. Sisi tunacheza boxing kitambo na vitu vingine kama tuna support, lakini uwezo kufanya peke yako. Unapoona watu wana hamasa, media zina hamasa na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba sasa tunaenda kuisaidia boxing kwa kiwango cha juu sana. Sio mtu mmoja mmoja, bali Watanzania tujue kabisa kuna kitu kiko ndani ya boxing, pamoja tukishirikiana tunaweza tukatoa hapa tukapeleka sehemu nyingine.
Sasa shukrani sana.
One love. Peace.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.